Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tajiri mmoja katika matajiri wakubwa ulimwenguni waliitwa na mmoja kati ya waandishi wa habari kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano mawili matatu. Sasa miongoni mwa maswali ambayo yule tajiri aliulizwa na yule mwandishi wa habari, aliulizwa swali lifuatalo: ma sirru najahika, ma sirru najahika, ni ipi siri ya kufaulu kwako? Ewe ambao unajiona katika mambo yako hufaulu na hufanikiwi, huendi mbele, sikiliza jawabu ambalo litatoka kwa huyu tajiri ambaye anaulizwa swali hili. Ni katika matajiri wakubwa, ilikuwa katika nchi ya Marekani. Ni ipi siri ya mafanikio yako? Yule tajiri baada ya kuulizwa swali lile akatoa karatasi na peni, akampa mwandishi wa habari yule, akamwambia hivi: andika pesa unazozitaka mimi nikupe. Swali kaulizwa, ni ipi siri ya mafanikio yake? Yeye akatoa peni na karatasi, akamwambia mwandishi, andika pesa unazozitaka mimi nikupe. Yule mwandishi akashangaa, mimi sijakuuliza hivyo na sijakusudia hivyo. Mimi nimekuuliza ni ipi siri ya mafanikio yako, kwa nini unafanikiwa? Na unaona ipe karatasi. Yule tajiri akamwambia tena, andika pesa unazozitaka. Akamwambia mimi sijakusudia hivyo, nataka unijibu swali langu. Akaambiwa tena, andika pesa unazotaka wewe nikupe. Mpaka mwisho yule akakasirika yule mwandishi wa habari. Akachukua karatasi akaichana chana afu akaitupa huko. Halafu baadaye akaulizwa swali tena, ni ipi siri ya mafanikio yake? Akajibiwa, akaambia siri ya mafanikio yangu kwamba nikipata fursa siipotezi, naitumia pale pale. Hiyo ndio siri ya mafanikio yangu. Sasa angalia wewe hapo, nimekupa fursa hii utaje pesa unazozitaka mimi nikupe, ukaipoteza, ukazania kama masiara, ukaifanyia mchezo mchezo. Wewe ni mwandishi wa habari, lakini sasa hivi ungekuwa ni katika matajiri wakubwa ulimwenguni kwa muda mchache sana, lakini kutokana na uzembe wako uliokuwa nao umekosa hayo yote. Yule mwandishi akajikamata kichwa hivi akasema, kwani haiwezekani kikao hichi tukakiahirisha tukakifanya siku nyingine? Yule tajiri akamwambia inawezekana, lakini fursa haiwezi karejea. Wassalamu alaikum.